Hello.
Halo Bwana Steven, habari gani?
Salama sana.
Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Nimeona umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako. Nini ilifanyika ndugu yangu? Hebu zima redio yako kwanza tafadhali.
Okay, nimezima.
Mhm.
Tulikosana, nilitoka kazi
Mm. Mhm.
nikamletea pesa ya chakula, alafu nikatoka nikaenda stari zangu town.
Mhm. Mhm.
Kurudi
Aha.
nikapata ametoka.
Okay.
Sasa nilipomfuata kwao wakaniambia ati wanataka mahali, nikafanya juu chini, nikatafuta mahali niwapeleke.
Mm.
Kufika siku nilikuwa nataka nipeleke mali, wakaniambia nisipeleke
Mhm. Mahari.
mali, yani mali.
Si ndio mahari sasa? Okay, alafu ikawaje?
Sasa ukifika hiyo usiku mke wangu akaniambia nisiende kwao, nisipeleke hizi vitu,
Kwa nini?
sijui sasa.
Okay.
Sasa nikafanya tena mjuu chini, tukakutana naye tukaongea mpaka tukaagana nimpatie fare na kila kitu, alafu arudi.
Mhm. Mhm.
Kufika siku yenye alikuwa afaa arudi,
Mhm.
akaniambia mamake amekataa.
Mamake amekataa arejee kwako.
Mamake.
Okay. Sasa hii ilifanyika lini?
Sasa ilifanyika last year,
Okay, last year mwezi gani?
ilikuwa mwezi wa 9,
Okay, September eh?
Septemba.
Okay. Alafu sasa ikawaje sasa? Tangu siku hiyo mnazungumza?
Tunazungumza lakini azungumzi vizuri kwa hata sijui ni nini inaendelea, amekataa kuniambia.
Okay. Na huyu mke mlikuwa mmekaa naye kwa muda gani?
Nimekaa na yeye kwa miaka 10.
Miaka 10 ndugu yangu. Alafu analeta kinyoriro.
Analeta kinyoriro.
Sasa hujui ni sababu gani hizo? Kwa sababu kama alisema ni mahari na ulikuwa umetayarisha na unataka kupeleka akakataa tena, hujui ni sababu gani labda?
Sijui, ndio ningetaka niambie, alafu nijue hata kama ni makosa nilimfanyia nimuombe msamaha.
Mhm. Na mna watoto? Watoto wangapi?
Wawili
Na hao watoto wako wapi sasa hivi?
alitoka nao.
Oh, yuko nao. Okay. Na wewe una miaka mingapi Bwana Steve?
Niko na 29,
Na yeye?
27.
Okay, haya sawa. Kwa hivyo mara ya mwisho mmezungumza ni lini?
Juzi
Juzi. Na mnaongea tu bila wasiwasi?
tunaongea, lakini saa zingine anitupianga tu maneno, saa zingine anitukana tu kwa simu.
Eh.
Sasa sijui ni nini.
Anakutukana. Okay, wacha basi tujaribu kumpata, usikate simu. Wacha nijaribu kumtafuta alafu muone kama mnaweza mkaelewana. Ni sawa?
Ni sawa.
Okay. Miaka 10 jamani, alafu mwanadada anatoweka tu hivyo hivyo, ni kama mmekutana jana. Haifai hata kidogo, saa ingine inaleta shida. Haya, acha tumtafute mke wake tusikie.
Asante nundu wangu ni asimu ni muvea vyu nundu wangu ni asimu ni muvea vyu nundu wangu
Halo.
Halo Christine,
ni muvea.
Ah,
habari ya asubuhi.
nzuri.
Uendeleaje?
Poa.
Uko sawa?
Poa.
Do, mbona simu yako ina echo? Umeweka kwa headphone ama umeasha redio?
Halo.
Halo Christine.
Sema Ghost.
Ah, mimi ni Ghost. Ah, kumbe ushajua Christine.
Ah,
Mambo namna gani? Umeamka fresh?
nimeamka poa.
Ehe.
Mm.
Kwa hivyo umekuwa unasikiza tu vile tunazungumza hapa, sio?
Nilikuwa nasikiza.
Sasa Christine, baada ya miaka 10 jamani, nini imefanya ukaondoka katika ndoa yako?
Ghost
Yes.
ni story ndefu sana.
Hiyo ndefu ifupishe tu, niambie labda sababu mbili tatu, manake vile nimemsikia bwanako Bwana Steve vile anavyozungumza, anasema kwamba 10 years mmekuwa pamoja na kuna kitu ulisema mahari, akaenda akatafuta mahari, akienda kuleta mahari ukamwambia asilete.
Mm. No, sio hivyo.
Ehe, sio hivyo, ni vipi?
Bwana Steven alikuwa ananipiga kila mara.
Anakupiga.
Alikuwa ananipiga, analeta wasichana kwao, mama yao ni mkali, ananitusi, sijui mimi ni maraya, niliokotwa kwa baa, nisimsumbue akili.
Huyu Steven ambaye anaongea na upole hivi anaweza kupiga mtu?
Unaona? Hata niko na rama yake tena mingi sana.
Serious.
Na kwa sasa hivi nilishapata bwana, nilimwambia kukata hatukukata kata kwa mwaka 10.
Ushapata bwana mwingine?
Ilikaa ilikuwa nilitoka last year. Nimekaa miaka 4 kwenye ndoa.
Umekaa miaka mingapi kwenye ndoa?
Ni
Miaka 2.
4
Miaka 4 na Steve.
na Steve, lakini nilizaa naye watoto wawili, msichana na kijana.
Ulizaa naye watoto wawili.
Tena nilikuwa nampenda sana, lakini vitu zenye alikuwa ananifanyia ilikuwa inaniuma sana. Mimi pia ni binadamu,
Okay. Ni kweli.
lakini mimi vile alikuja kwetu tukaongea, akamaliza na wazazi yangu, na kuna message zingine kumbe alikuwa anamtumia babangu mdogo message mbaya mbaya.
Messages.
Sikukuwa nazaenda kwa matanga nyumbani, alikuwa ananikataza. Unaona? Sasa sijui shida ilikuwa wapi, mimi nikaamua kutoka.
Okay.
Ndio.
Sasa huyu bwana ulimpata lini? Huyu bwana ambaye amekuwa sasa hivi.
Unajua hata akili yangu haiko kwake, sasa sivifikiria.
Lakini sasa yani ulikuwa na mzee before pale Steve alipokuwa anakutesa, ulikuwa na uhusiano na huyu bwana mpya, ama ni baada ya wewe kuondoka kwa Steve ndio uli na uhusiano na huyu bwana wako sasa hivi?
Vile niliondoka kwake nikakaa kwetu kitu kama 3 months,
3 months.
nikapatana na huyo.
Ukapatana na huyu sasa bwana mwingine. Sasa
Sasa vile nilipatana na yeye akaniambia kwamba anataka kunioa, lakini mimi mwenyewe niliamua tu nimwambie ukweli kweli yangu vile ni
vile mambo yalivyo.
ndio
Na yeye akakubali kukuoa na watoto wawili, licha uko na watoto wawili na ulikuwa na huyu bwanako ambaye umeachana, bwana Steve.
nilishazaa na yeye mtoto mmoja.
Huyu sasa bwana mpya mmezaa tayari, mmefanikiwa na mtoto mmoja. Salala. Kwa hivyo sasa hii mambo itakuwaje, Christine?
Mimi sasa sijui juu ashapeleka mahali. Unaona?
Nani amepeleka mahari?
Niko sana. Huyu bwana wangu wa pili.
O, tayari ashapeleka mahari.
Ndio.
Aya, ya, okay, ni sawa. Sasa lakini kwa sababu Steven niko hapa kwenye line, ningependa tu muelezee habari, hata kama anaisikia umwambie, ndio sasa hata kama ni kusema kwamba tayari ushaolewa na bwana mwingine asikie, na kama ni mambo ya watoto muweze kuzungumza, manake hiyo ni vizuri. Hata mimi nafurahi Christine, umesema ukweli wako vile mambo yalivyo. Ni sawa.
Ndio.
Bwana Steve,
Hello?
umesikia mke wako yuko kwenye line, hebu zungumza naye.
Hello?
Hello.
Sema media.
Oh, niambie.
Poa, habari ya kupotea.
Nzuri. Sasa mbona umenipeleka kwenye Radio Jambo?
Oh, nilikuwa najaribu kutafuta kozi, nimejaribu kupigia mimi mwenyewe tukashinda kuelewana. Sasa nilikuwa nataka wanipee shauri nijue hata kama tunaweza elewana tuongee.
Steve, I think nilikuelezea anything, unaona?
Eh?
Au kukuwa unaweza nisaidia hata wakati nilirudi nyumbani.
Hebu ongea kwa sauti kidogo. Eh?
Au kukuwa unaweza nisaidia hata wakati nilirudi nyumbani kwetu.
Eh.
Ndio maana niliamua kufanya hivyo. Ndio.
Sasa nilikuwa naomba tu msamaha unisamee kwa nilikufanyia makosa basi. Kwa naomba tu unisamee rudi tuishi vile tulikuwa. Unaona? Hello?
Nakusikia.
Nilikuwa nakuomba tu msamaha, nisamehe, rudi tuishi vile tulikuwa, hata nimegundua hata kama nilikukosea hivyo, lakini huku nieleza. Kama ningejua ni hivyo nisingefanya hivyo my dear, nisamehe tu basi.
Sasa hata nikikusamehe yani itatusaidia na nini? Mimi sina shida na wewe.
Nakuomba tu nisamehe, urudi tuishi pamoja, kwa hata vile niacha nyumbani, hata nimehangaika sijui.
Ati umehangaika. Wewe Steve unaweza hangaika.
Wala nimehangaika my dear, nimekuomba msamaha, unisamehe makosa yote, urudi tuishi pamoja, tuendeleze watoto.
Umeoa wasichana wangapi Steve?
Sijaoa Mungu mmoja saa hii mimi.
Na yule mwenye ulimuoa ambaye alikuwa ananijua?
Hakuna, nilikuwa tu nakujaribu kama unaweza sikia ama usikie kama nimepata mwingine alafu rudi. Nilikuwa jaribu tu nikuambie tu nijifanye tu niko na mwingine kama unaweza rudi urudi. Lakini niliona hii huwezi. Sasa nilishindwa tu nikaona tu basi.
No, Steve. Eti ulikuwa unanijaribu. Yule tulikuwa tunaongea naye kwa simu. Yaani alikuwa ananipigia ananiambia vile yani unamtesa nini? Sasa alikuwa anajaribu hata kuniomba nirudi tukue wawili kama unaweza badilika.
Okay, nilikuwa nakujaribu tu kwa hata kama ingekuwa ni ukweli niko naye hawezi kuambia ukuje muishi pamoja. Unaona? Nilikuwa nimeongea tu na yeye tujaribu tufanye hivi hivi kama anaweza sikia arudi, lakini niliona tu hiyo imeshindikana. Sasa nilikuwa nakuomba tu msamaha kwa hayo makosa yote, urudi tuishi pamoja vile tulikuwa, nilete watoto. Hata nimekaa sana bila kuona watoto wangu.
Steve,
Na kuomba tu msamaha, unisamehe.
mimi nilishakusamehe. Lakini
Nisamehe tu.
kwa saizi niko kwenye ndoa, si nilikueleza ukweli.
Sasa uko kwenye ndoa watoto.
Mi sina la kufanya.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba tu msamaha, hata kama uko kwenye ndoa uniletee watoto wangu basi nione ama nikae nao. Kwa hata nimekaa stress sana.
Mimi uzisaidia watoto. Kwa nini nikwambie hivyo?
Nisamee tu niletee hata watoto.
Mwenye atakuwa anachunga mtoto. Sitaki mwenye atakuwa anachunga mtoto wangu. Ndio hata wakati nilirudi kwetu ulinisaidia na nini? Hakuna. Umeshanisaidia na kitu? Hakuna hata kidogo. Watoto nimepeleka shule, wanasoma wote, unaona?
Okay, Bwana Steve. Umesikia kwamba mke wako tayari ameolewa ndugu yangu.
Nimesikia.
Sasa watoto pia wanasoma. So mimi ile kitu ningependa kusema ni kwamba labda tu muelewane, labda watoto wakifunga shule, labda kuenda kuwaona ama wakuje kukutembelea. Hiyo ndio kitu labda mnaweza zungumzia saa hizi, kwa sababu mke wako amekwambia vizuri sana wewe, baada ya hiyo mambo yeye alipata mchumba mwingine na akamuoa. Kwa hivyo sasa nafikiri labda ni swala la watoto, vile labda mtakuwa ukiona watoto wako, hiyo ndio nafikiri imebakia, kwa sababu sidhani kama utamtoa shule. Na nafikiri kama nimesikia bibi sasa ni wa wenyewe, na kama nimekusikia vizuri Steve, wewe mwenyewe umechangia hii ndoa yako kusambaratika kwa sababu kumshughulikia mke wako, na ile kitu tena ulifanya vibaya sana ni kumjaribu kumwambia kwamba umeshaoa tena mke mwingine. Si wewe ndio ulimwambia hivyo, na kumbe ulikuwa unamchezea, unafanya mzaha. Sasa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo ndugu yangu?
Nilikuwa najaribu tu kama anaweza sikia vibaya rudi, lakini lakini nimeona hiyo ni kama
Asikie wivu ndio arudi. Uone ulikosea ndugu yangu.
najua nilimkosea.
Sasa hapa nafikiri tu ni swala la watoto, kwa sababu nafikiri kama ashachukuliwa na mwingine na amekuambia ndugu yangu, utafanyaje?
Hapa kuna kitu nitasema.
Ni vizuri kwa sababu mimi nimefurahi kwanza Bi Christine amekubali kuzungumza na wewe, amekuelezea wazi kinagaubaga kwamba tayari ashachukuliwa.
Hello.
Yes, Christine, wasemaje sasa?
Yes. Nasema Kwanza nilimkataza usinipigie simu, ataniharibia ndoa yangu. Mi hata huyo bwana alinirudisha shule. Niko shule.
Ah, umesharudi shule.
Na
Okay, unafanya course gani?
mimi sasa niko form 2.
Uko form 2? Oh, that's very good. Kwa hivyo umeamua kurudi shule kabisa kabisa.
Ndio.
That's very good. Okay. Sasa Bwana Steve, umemsikia mke wake Christina anasema sasa si mke wako, aliyekuwa mke wako sasa hivi ni mke wa watu na hataki umpigie simu kwa sababu utaharibu ndoa yake, ndugu yangu.
Yeah. Alright.
Kama ni swala la watoto, Christine, hili swala la watoto unataka tushughulikie vipi?
Kama atakuwa anakuja kuwaona ni sawa, lakini mi kuwa usilete watoto wangu
Watoto sasa hivi tunavyozungumza wako wapi?
wako shule.
Na wanaishi na nani?
Mimi
Wanaishi na wewe na ule bwanako.
ndio.
Sasa Steve atakujaje kuona watoto kwako?
Nitafikiria nimwambie.
Manake nafikiri hiyo tu ndio arrangement imebaki kati yako na yeye.
Sawa, nimesikia.
Okay. Uko, lakini Christine uko sure umeolewa jamani ama ni story tu?
Niko sure.
Okay, uko sure. Na uko supposed kuwa shule saizi, mbona uko shuleni?
Leo tulikuwa tuko na matanga ingine hapa nyumbani. Sasa nikaenda nikaomba ruhusa,
Okay. Ah, okay. Okay, kwa hivyo mimi nafikiri ile imebaki sasa nyinyi wenyewe mtakuwasiliana bwana Steve.
Hello?
Christine, kama ni Steve labda kuwasiliana nawe itakuwaje? Maanake mimi pia siwezi taka aingilie ndoa yako. Unaweza mwambia kama anaweza andika SMS ama itakuwa vipi?
lakini mimi bado naona hilo italeta shida.
Italeta shida.
Ndio.
Sasa watoto wataona vipi na watoto ni wenu wawili?
Naweza mtumia picha.
Utamtumia picha?
Na
Lakini atakaona watoto yeye ndio babao, sio?
ndio.
Mimi nakushauri hivi Christine, kwa sababu tayari bwanako anajua kwamba ulikuwa umeolewa, mna watoto wawili na huyu bwana Steve, si ni kweli?
Ndio.
Umwambie, uweke mambo wazi vile umemwambia Steve, umwambie mume wako kwamba tumezungumza na baba watoto, alikuwa anataka kuona watoto, alafu mna make arrangement labda wakifunga shule anaweza waona, na hiyo nafikiri haitakuwa na tatizo. Badala yeye kukupigia simu, labda wewe umpigie simu kama bwanako yupo, mwambie nataka kupigia baba watoto to make arrangement ya kuona watoto. Hiyo ni mambo ya wazi wazi kabisa, kwa sababu tukianza kuficha ficha inaweza kuharibia hata ndoa hii yako nyingine, sio?
Okay, nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Okay, nataka kumaliza hii patanisho. Maneno ya mwisho bwana Steve, ungependa kumwambia mke wako wa zamani?
Namwambia hello.
Mwambie, yuko kwa line, ndio huyo Christine yuko kwa line, mwambie.
Hello my dear.
Yes.
Hello?
Hello. Number.
Nasema hivi? Eh? Hello?
Anasikiza, endelea.
Nani?
Nasema hivi, hata kama umeoleka lakini mi bado nakupenda, kwa sioni makosa nimefanyia sana au kunikosea, but I'm still loving you, nakupenda in my life.
Okay. Christine, mambo ya mwisho utamwambia mzee wako wa zamani?
Mimi.
Mwambie Steve bla bla bla.
Hello. Steve.
Yeah.
Ongea kwa sauti kidogo Christine.
Hello.
Yeah.
Steve, mimi nilikuwa nakupenda. Lakini kwa saizi
Sikupati vizuri.
nasema
Eh?
hello? Hello?
Hello?
Nilikuwa nakupenda ndio Steve. Kwa saizi mimi kama inaweza kuwa hivi. Ndio.